Hakuna anayeingia uongozini akitarajia kwamba siku moja atakuwa adui mkubwa wa kusakwa kwa udi na uvumba, na hata zawadi ya mamilioni ya dola kutolewa kwa yeyote mwenye habari za kukamatwa ama kuuawa kwake. Hakuna. Lakini kwa nyakati tofauti duniani tumeshasikia habari za viongozi mbalimbali ambao bila ya kupenda walitolewa madarakani kwa nguvu na wengine waliuliwa kabisa. Aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein na aliyekuwa kiongozi wa mtandao wa Al-Qaeda Osama bin Laden ni miongoni mwa watu waliowahi kuingia kwenye 18 za mashirika ya kijasusi ya Marekani na kuwa watu wanaosakwa zaidi duniani, yani most wanted. Leo nitakukumbushia operesheni zilizofanyika kuidondosha miamba hiyo iliyowahi kuitikisa dunia. Mimi naitwa Omar Zongo. Tuanze na operesheni dhidi ya Osama bin Laden. Operation iliyopewa jina la Neptune Spear. Operation iliyopangwa kwa miezi kadhaa lakini ikatumia dakika chache sana kutekelezeka. Mei 2011, wakati CIA inazindua operation ya kumuua au kumkamata Osama bin Laden Marekani, ilijitahidi wasifanye kosa moja kubwa sana ambalo lingewafanya washindwe kumtia mikononi bin Laden. Waliepuka kabisa kutoa taarifa kwa serikali ya Pakistan ya kwamba kikosi maalum kinaingia kazini kumkamata Osama. Nadhani Marekani hofu yao kubwa ilikuwa ni huenda mtu angejitokeza na kumtonya Bin Laden kisha akatoroka. Tahadhari nyingine iliyozingatiwa ni siku ambayo operation ilitakiwa kufanyika, Mei 11, tena usiku. Hapa kilichokuwa kinalengwa zaidi ni kupata usiku ambao hautakuwa na mwanga wa mwezi. Kwa hiyo hali ya usiku wa Mei 11 ilionekana inafaa zaidi kwa mashambulizi. Ndege tano za kijeshi zilisafirisha timu mbili za makomando kutoka kituo cha Marekani huko Jalalabad, kisha Afghanistan na baadaye kwenda Pakistan. Pia zilikuwepo helikopta tatu kubwa za Chinook zilizobeba timu ya wanajeshi 24 wa ziada, na helikopta hizi ziliwekwa karibu na mto Indus, mwendo wa dakika 10 kutoka kwenye kiwanja cha ndege. Ndege nyingine ya pili ni helikopta za Black Hawk zilisafiri kwenda Abbottabad. Ndani kulikuwa na wanajeshi 23, mtafsiri na mbwa wa kusaka anayeitwa Cairo, pamoja na wanajeshi wengine watatu ambao nao walikuwa wamepewa jukumu la kumtafuta Bin Laden. Ilikuwa ni piga ua garagaza, lazima Bin Laden aingie mikononi mwa Marekani. Agizo ambalo lilipitishwa na kuidhinishwa na aliyekuwa rais wa 44 wa Marekani Barack Obama. Yeye na wasaidizi wake wakiwa katika jengo la White House pamoja na marais kadhaa wastaafu walikuwa wakitazama tukio hilo mubashara na kushuhudia namna ambavyo CIA inaweka rekodi ya kumtia mkononi mtu aliyewasumbua kwa miongo kadhaa, huku viongozi hao wakitafuna bablish na kufuatilia kwa makini kwenye luninga. Wakashuhudia moja ya helikopta ikielea juu ya paa la jengo ambalo iliaminika Osama bin Laden yupo ndani yake. Dhamira ya helikopta hiyo kuelea juu ilikuwa ni kuwaruhusu wanajeshi kuteremka kwa kamba hadi paa la jengo hilo. Lakini helikopta nyingine ilisimama angani kwa mtindo huo huo na kuacha wanajeshi washuke kwa kamba ndani ya uwanja uliomo katika nyumba hiyo, na yote haya yalifanyika kwa ukimya mkubwa na tahadhari ya hali ya juu. Kwa kutumia helikopta hizo, makomando hao walifika kwenye maficho waliokuwepo kwenye boma kubwa tena refu sana. Ndani yake wakiamini kuwa mtu mrefu mweupe mwenye midevu nyingi yupo ndani yake. Lilikuwa ni zoezi la haraka sana ambalo lilihitajika kutumia dakika chache sana. Ndio maana hata mashambulizi yalikuwa ya kushtukiza, na makamanda hao wa Marekani inasemekana walifanikiwa kuwapiga risasi watu takriban watano, akiwemo Bin Laden mwenyewe. Karibu dakika 40 baadaye waliondoka wakiuchukua mwili wa Bin Laden na mkusanyiko wa vifaa vya data vya kompyuta pamoja na vifaa vingine vya habari vilivyokuwa na taarifa za kijasusi kuhusu shughuli za Al-Qaeda na Bin Laden. Inaelezwa kuwa hawa jamaa nyuma waliacha watu wengine waliouawa. Kati yao kulikuwa na mwanamke na mmoja wa watoto wa Bin Laden. Waliacha pia kikundi cha wanawake watatu, watoto 13, wasichana wawili na wavulana 11 wakiwa wamefungwa kwa kamba za plastiki. Lakini ilikuwa ni kwa nini Bin Laden akamatwe na kuuawa?
Ni kwamba Bin Laden alitafutwa kwa udi na uvumba na idara za usalama na ujasusi za Marekani kufuatia kuhusishwa na matukio mbalimbali ya kigaidi likiwemo shambulizi la tarehe 11 Septemba mwaka 2001. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ya Marekani kutekeleza Operation Neptune Spear ndani ya ardhi ya Palestine, maili 120 sawa na kilomita 192. Kuhusu ni wapi ambapo Bin Laden mwili wake umezikwa bado ni fumbo gumu, ingawa vipo vyanzo vinasema kwamba majasusi wa Marekani walienda kuutupa mwili wake baharini. Hebu sasa tuitazame Operation Red Dawn iliyomng'oa Saddam Hussein wa Iraq. Operation Red Dawn ilikuwa ya jeshi la Marekani iliyofanywa tarehe 13 Disemba 2003 katika mji wa Ad-Daur karibu na Tikrit nchini Iraq, iliyosababisha kukamatwa kwa dikteta wa Iraq Saddam Hussein. Operation hiyo ilipewa jina hilo kutokana na filamu ya mwaka 1984 kwa jina la film Red Dawn. Baada ya vita iliyosababisha kuondolewa madarakani, majeshi ya Marekani yalianza kumsaka Saddam Hussein na maafisa wengine wa ngazi ya juu ya serikali yake. Alikamatwa baada ya kutolewa kwa taarifa zilizoelekeza wanajeshi wa Marekani ya kwamba amejificha kwenye shimo dogo chini ya ardhi, tena shimo hilo limefichwa karibu na majengo ya shamba karibu na mji wa Tikrit. Wakati wanajeshi wanajiandaa kurusha mabomu ndani ya shimo hilo, ndio wakati ambao Saddam alijitokeza mwenyewe na kujisalimisha. Ni baadaye ndipo kamanda wa Marekani aliendesha operesheni hiyo ya James Heck alisema kuwa taarifa kuwa kiongozi huyo amejificha kwenye shimo zilitokana na mtu mmoja mshirika wa Saddam ambaye alikamatwa huko Baghdad. Hata hivyo, eneo ambalo Saddam Hussein alikuwa amejificha lilipofanyiwa upekuzi baadaye, lilikuja kufahamika kuwa hakukuwa na chombo chochote cha mawasiliano wala kiashiria chochote cha kwamba alikuwa anaongoza mapigano ya wanamgambo wa Iraq. Kamanda wa juu wa jeshi la Marekani nchini Iraq, Lieutenant General Ricardo Sanchez, alisema Saddam Hussein alitoa ushirikiano kwao wala hakuleta pingamizi lolote, na pia walimkuta hana majeraha yoyote na zaidi alikuwa na afya njema. Pia walimpata akiwa na pesa taslim dola za Kimarekani 750,000 kwa noti za dola 100, bunduki mbili za AK-47 na mkoba wa nyaraka. Teksi ya rangi nyeupe na rangi ya chungwa ilikuwa imeegeshwa karibu na eneo hilo. Tarehe 30 Desemba mwaka 2006 ndio siku ambayo Saddam Hussein alinyongwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraq, Zalmay Khalilzad, kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Saddam katika dakika za mwisho akielekea kunyongwa alionekana mwenye hasira na alikuwa akitetemeka kabla ya kunyongwa. Taarifa hizo zinasema kuwa Saddam alipelekwa kwenye gereza alilonyongwa na helikopta ya jeshi la Marekani. Jukwaa alilonyongewa lilijengwa na Marekani, lakini utekelezaji na usimamiaji wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraq. Saddam aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa kwa kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Mikono yake ilifungwa na Saddam alisomewa mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraq. Alipoulizwa kama ana hofu ya aina yoyote, Saddam alijibu, "Sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi." Baada ya kusomewa mashtaka yake, Saddam alimkabidhi msaafu aliokuwa akiusoma naibu mwanasheria mkuu wa Iraq, Month Al-Faraun, na kumuomba ukabidhi kwa familia yake. Al-Faraun aliahidi kuukabidhi kwa familia yake. Saddam alifungwa tena, mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa minyororo. Saddam alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa, mmoja wa walinzi alisikika akisema, "Nenda motoni," na kumfanya Al-Faraun awaonye watu. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa wa Iraq wakipiga kelele Moqtada, wakiashiria jina la kiongozi wa Shia Muqtada al-Sadr aliyepata umaarufu baada ya kuanguka kwa Saddam. Maafisa wa Iraq walikuwa wakimtukana Saddam na kuchukua picha pamoja na video juu ya tukio hilo la kunyongwa kwake. Saddam alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mfupi baada ya shimo chini ya kitanzi kufunguka na kufanya mwili wake uning'inie. Mwili wa Saddam ulikuja kuhifadhiwa na baadaye ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya Kiislamu.
Al-Faraun alielezea jinsi alivyoshuhudia maafisa wa Iraq wakipiga picha na kuchukua video za tukio hilo kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo. Picha za video za kunyongwa kwa Saddam ziliingizwa kwenye internet na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam alivyonyongwa. Mtandao wa WikiLeaks ulimaliza kwa kusema kuwa serikali ya Iraq ililaumiwa kwa kuruhusu kuvuja kwa picha za video ya tukio hilo. Zipo dondoo 9 muhimu na kuacha nazo kuhusu kunyongwa mpaka kufa kwa Saddam Hussein. Kwanza, alinyongwa saa 8 usiku kwa saa za Iraq. Pili, hakuchagua chakula chochote ila aliomba maji ya kunywa ya moto. Tatu, masaa 24 kabla hajanyongwa hakulala kabisa. Mlinzi wa gereza alikuwa anamchungulia mara kwa mara na kumuona akisoma Qur'an. Nne, alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni wakati wa kunyongwa na badala yake akawaomba wauaji wake wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba isimchubue wakati akinyongwa. Tano, baada ya kuvishwa kitanzi alidhihakiwa sana akiambiwa nenda kuzimu shetani wewe. Sita, alinyongwa huku akiwa kavaa suti nyeusi na tai na akiwa kachana vizuri sana nywele zake. Saba, ndani ya dakika moja tu tayari alikufa. Nane, kitanzi kiliachwa dakika 12 nzima ndio akakitoa. Tisa, baada ya kutolewa kwenye kitanzi, maiti yake ilifunikwa na shuka jeupe na kisha kupakiwa katika helikopta ya kijeshi hadi katika mji aliozaliwa wa Tikrit. Kiongozi huyo aliyetawala Iraq kama rais wa tano wa nchi hiyo alionekana akiwa amebeba kitabu kitukufu cha Quran huku akisema kwa sauti kubwa, hakuna Mungu mwingine bali Allah na Muhammad ni mtume wake. Alinyongwa katika kasri ya Wizara ya Sheria ya Iraq. Kuuawa na kunyongwa kwa Saddam kulikuja kufuatia hukumu iliyotolewa na mahakama maalum iliyomtia hatiani kwa mauaji ya wanakijiji wa Arabu wa madhehebu ya Shia wapatao 150 baada ya kushindwa kwa jaribio la kumuua mwaka 1982. Pia alikabiliwa na mashtaka mengine mauaji ya kimbari dhidi ya Wakurdi 180,000, wengi wao wakiwa raia wa Iraq mwishoni mwa miaka ya 1980. Hizi ni operesheni mbili zilizomkamatisha Osama bin Laden pamoja na aliyekuwa kiongozi wa Iraq Saddam Hussein. Usisahau pia tuna simulizi ndefu kabisa za operesheni mbalimbali zilizowahi kufanyika. Unachotakiwa kukifanya ni kujiunga nasi kwenye group letu la WhatsApp. Nambari za simu na maelekezo yapo chini ya hii video. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante kwa kunisikiliza.